Azam Complex tumesikia wenyewe mashabiki wanalalamika ule uwanja mgumu. Kuna kakaangu mmoja yuko posta pale anaitwa Kisugu. Kahamasisha mpaka mashabiki kabisa, jamani ule uwanja mgumu.
Kisugu ni kakako?
Kisugu mimi ni kakaangu kwa sababu ni njia moja. Umeelewa bana? Ni kakaangu kwa sababu tunatoka njia moja. Anaropoka pale kwa mashabiki wenzake, anaambia jamani ule uwanja ni mgumu. Yaani mpira umefikia hatua hiyo baada ya kusema wachezaji wangu wabovu kwa uwanja ule bila kuwa na wachezaji wazuri hatupati matokeo, anatangaza uwanja ule mgumu, sijui nini. Maana yake wao wana imani zao hizi za kufukia fukia. Sasa ule uwanja pale kwa Bakhresa huwezi ukaenda na kitu ukafukia. Kwanza utakuwa ni mchezo mzuri. Of course Yanga tuna matokeo ugenini ambayo tumeshinda goli 2-0. Sasa tuko nyumbani na tunachezea Azam Complex na ni siku nzuri na ni siku ya mtoko, ni siku ya sikukuu na ni siku ya Key Day kama unavyoona hivi, manake kwa shabiki yoyote wa Yanga, Simba, hata wewe pia tunakukaribisha siku hiyo. Utavaa bukta yako ya Yanga iliyokuwa iko safi. Kama ukikosa hata bukta yako yani, hata timu, hata ukivaa bukta ya Simba sisi tutakuruhusu, kwa sababu tunajua wapo baadhi ya mashabiki wa Simba wanapenda burudani, wanaweza kuja hata na jezi zao kuja kushangilia. Umeelewa? Kwa ni mtoko kwanza wa Key Day, unatoka na key zako kama hivi unaenda pale, ni burudani. Kwa hiyo tuna uhakika tunaenda kushinda na kuvuka kwenda hatua ya makundi kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Ni kweli tunakiri tuna zaidi ya miaka 20 mpaka 25 hatujafika makundi klabu bingwa, lakini kwa sasa ni hatua yetu sasa na ni muda wetu kwenda kuingia hatua ya makundi na tunaingia kwa kishindo. Of course tumepata matokeo ugenini na tunamaliza nyumbani kwa furaha, na naamini nchi siku hiyo itasimama na itafurahi nchi yote.
Umekuwa ni mfululizo wa viongozi wa Yanga kuweza kuyapa majina siku ya mechi zao. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni Max Day, tuliona mashabiki walikuwa wanachomekea kwa madaha kabisa. Mchezo wa pili ni Aziz Ki Day, wanakwenda na funguo alafu wanakunja nguo. Unahisi ni fahari kiasi gani kuwa na viongozi wa design hii?
Kwanza ni jambo jema unapokuwa na viongozi ambao wanajitambua kwenye mpira wetu wa Tanzania. Nafikiri unatengeneza kitu kizuri sana ndani ya nchi kwanza na mpira wetu. Kuwa na rais kama Engineer Hersi kwenye timu ya Yanga nafikiri ni jambo la kujivunia kwenye nchi yetu, kwa sababu tumeona baadhi ya marais wengi waliopita kwenye baadhi ya vilabu hawakufikia hata robo ya rais wa nini Engineer Hersi. Kwa hiyo kitu anachokifanya kwanza ni kitu kikubwa, ameileta furaha ya nchi kwa sababu asilimia 90 au asilimia 80 ya mashabiki wa mpira wa Tanzania ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo maana yake ukileta furaha ndani ya Yanga, maana yake umeleta furaha kwenye nchi. Kwa hiyo nchi yetu sasa hivi ina amani, nchi yetu ina furaha baada ya Yanga kuwa na rais mzuri, rais mwenye kujielewa, rais mwenye kujitambua, rais mpenda furaha kwa kuanzia mashabiki, wachezaji mpaka na wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo nchi yetu sasa hivi ina furaha, Yanga inaleta furaha kwenye nchi yetu.
Mengi yamezungumzwa mara baada ya kuwa introduced ama kutangazwa ile Aziz Ki Day. Tumemsikia miongoni mwa washabiki wa klabu ya Simba Mzee Mbodo ameongea kwake, amesema kwamba kama ni udhalilishaji hivi, watu wanavaa nguo ambazo si sahihi, wanakunja kiasi kwamba hadi mapaja yanaonekana. Yeye binafsi amesema kwamba hiki kitu hakijapendeza na hajafurahishwa nacho. Wewe unazungumziaje kukijibu kile ambacho Mzee Mbodo amekizungumza?
Kwanza nafikiri tuliweke sawa hili. Naona kuna baadhi ya watu wanataka kupotosha hii siku, kuanzia kwa msemaji alichokiongea na hii siku yenyewe. Siku ni Key Day. Key Day maana yake kama unamfuatilia Aziz Ki, Aziz Ki ana style ya kukunja bukta. Sio kama anaipandisha mpaka juu kwa kila kitu kinaonekana, hapana. Na watu wote wamehamasishwa hivyo kuwa unavaa bukta yako unaikunja kama anavyovaa Aziz Ki. Umeelewa? Na unaenda uwanjani ukiwa na staili ile ya Aziz Ki kama tulivyofanya kwa Max. Max ana staili yake ya kuchomekea na watu walienda uwanjani wakiwa wamechomekea bukta, wamechomekea nini t-shirt yako na bukta yako umechomekea, unaenda uwanjani. Siku ya Jumamosi ni siku ya Key Day. Aziz Ki maana yake anakunja bukta, hapandishi bukta mpaka inafika mwisho. Na ndio maana ukaambia unakunja bukta yako, mguu mpaka futa lipendeze kabisa, mguu yani wewe unawaka hivi. Umeelewa? Nenda uwanjani. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanataka kupotosha. Kama kuna mtu alivaa maana yake anataka kupotosha, ni mtu ambaye mtu muhuni tu amechukuliwa huko na watu wengine. Kama unavyojua watu wa Simba, unajua ni watu wa propaganda. Wameshaona hii siku ni siku nzuri, nchi itatulia, nchi itakuwa na amani, nchi itakuwa na furaha. Kwa hiyo wanachotaka kukifanya ni kuipotosha nchi hii siku ionekane yani kama ni siku ya kiuni, lakini hapana. Hata huyo mtu ni mtu wa kutengenezwa, sio mtu wa kweli, na hata Ya msemaji. Msemaji amesema kabisa unavaa bukta yako kama anavyokunja Aziz Ki, unaenda uwanjani, unaenda kufurahi siku ya Aziz Ki. Ndio kilichofanyika.
Kile ambacho amekizungumza mzee Mbodo kwamba kuna mtu amechomekea chupi sijui, yani kila kitu kinaonekana kwamba huenda yule ni shabiki wa Simba amepangwa.
Yule ni shabiki wa Simba amepangwa, na Simba ndo ana michezo hiyo. Na ukitaka kujua kama Simba ndo ana michezo hiyo ya kupangana, juzi tu hapa ametaka kumpiga shabiki mwenzao. Shabiki mwenzao anaitwa Mchoma, wamempangia kamati sasa hivi ya kumpiga akiongelea timu yake vibaya tu. Yaani timu inafanya vibaya, wanapata matokeo ya kufluku. Mshabiki na timu yake ambaye anaipenda timu yake anasema ukweli kwa timu yangu inacheza vibaya, matokeo tunayopata tuna fluku. Leo hii wamemundia kamati, atakapoongea popote wampige na wamfute kabisa katika nini vya mitandao, sijui kama Insta, sijui Facebook, wamfute kabisa asionekane. Yaani mpira wetu Simba ndio umefikia hapa, na ndio maana nakwambia kuwa na rais kama wa Yanga ni jambo la furaha sana kuliko na rais wengine ambao wanasimamia timu sasa hivi zinaendeshwa kiuni. Maana yake ukifikia shabiki mnataka wenyewe kwa wenyewe mupigane, maana yake hiyo timu inaendeshwa kiuni na wahuni. Na maana mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba sasa wamekuwa wahuni mpaka wanafikia hatua kutaka kupigana wenyewe kwa wenyewe, jambo ambalo kwa Yanga ulikuti. Yanga ni furaha, Yanga mechi inaisha hata kama mkishinda goli moja, mashabiki wanatoka nje wanakuambia tumeupiga mwingi na tumefunga goli moja, tumepata pointi 3. Wenzetu wanafunga goli 3 lakini wanatoka nje wanapigana. Maana yake ndio ujue kuna kigenge cha wahuni na timu Yanga Afrika.
Tangu ilipotangazwa Aziz Ki Day mtaani inaimbwa Aziz Ki Day tu, kwa maana kwamba siku ya mechi ya Yanga imekuwa ni mechi ambayo inaimbwa sana tofauti na ile mechi ya Simba. Baadhi ya mashabiki wa Simba hapa, mzee Mbodo amesema kwamba nyinyi kama ni wageni wa hii michuano ndio maana wao hawawezi kuimba imba. Wao unasemaje kitendo cha Yanga kuitangaza sana siku yao ndio ugeni kama alivyosema mzee Mbodo?
Ukienda Misri, Al Ahly inatajwa sana. Ukienda South Africa, Mamelodi inatajwa sana. Ukienda Uingereza, Man City inatajwa sana. Ukienda Spain, Barcelona inatajwa sana. Ukija Tanzania, Yanga inatajwa sana. Sio inatajwa kwa nini tu, inatajwa kwa ukubwa wake. Umeelewa? Timu kubwa siku zote ndio inatajwa. Hatuisikii kutajwa JKT Tanzania hapa sasa hivi. Kwa nini hawatajwi? Kwa sababu wadogo. Yanga ndio inatajwa sasa hivi Afrika nzima. Na hata kocha wa Al Merrikh juzi kasema Yanga ni timu kubwa Afrika. Tunaenda tunajipanga kwa sababu tunajua tunaenda kucheza na timu ambayo inaogopwa Afrika sasa hivi, na wanajua. Umeelewa? Kwa sababu hata Simba wenyewe wanaongea, lakini wanajua kama timu Simba ni Yanga ni timu kubwa na ni timu ambayo inaogopeka sasa hivi Afrika. Imefika fainali msimu uliopita kombe la shirikisho, kombe la CAF. Umeelewa? Lazima ni timu hiyo lazima itakuwa inatajwa. Kwa hiyo ukiona timu haitajwi, ni ishara ya timu yako kwa haitajwi, ni timu ndogo. Yanga inatajwa kwa sababu ya ukubwa wake. Huwezi kuwa timu ndogo afu unahitaji kwenye nini labda? Yanga anatajwa kwa mafanikio yake, amefika fainali kombe la shirikisho, msimu huu tena anaingia makundi klabu bingwa, lazima atajwe kwa sababu ya ukubwa wake. Wadogo wote hawawezi kutajwa. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona Simba hatajwi, ujue huyu ni mdogo. Ukiona sijui Namungo hatajwi, ujue huyu ni mdogo. Yanga anatajwa kwa sababu ukubwa wake, na ndio maana nimekutolea mfano. Ukienda Misri leo hii anaongelewa Al Ahly kwa sababu ya ukubwa wake. Ukienda South Africa anaongelewa Mamelodi kwa sababu ya ukubwa wake. Sio, umeelewa? Ukienda Uingereza anatajwa Man City sasa hivi, Guardiola na ukubwa wake na timu yake. Tanzania anatajwa Gamondi, anatajwa Yanga, anatajwa Engineer Hersi kwa sababu ya ukubwa wao, kuanzia uwanjani wanachokifanya mpaka mtaani. Umeelewa? Na ndio maana leo unaambiwa Jumamosi kuna nchi itasimama, nchi itakuwa na sikukuu. Tuna sikukuu sasa hivi ya Maulidi. Inamaliza hii inakuja sikukuu Jumamosi nyingine. Umeelewa bana? Sikukuu ya nchi. Yanga pale watakuwa CHAMAZI. Umeelewa? Hawa wenzetu kama usikii kuongelewa manake ni wadogo. Mdogo hawezi kuongelewa hata siku moja, mkubwa ndo anazungumzwa. Ndio maana mpaka sasa hivi na trend kila unapoona mtandaoni, sijui wapi mtaani, anaongelewa Yanga kwa sababu ukubwa wake. Simba unamuongelea kwa lipi? Simba wanaopigana wenyewe, yani wanamaliza mechi wanapigana wenyewe. Unaongelea kwa kupigana? Muongelee Yanga kwa sababu anakupa ubora uwanjani, anakupa ubora magoli, anakupa ubora mpaka mtaani. Yanga wanatamba wao tu.
Lakini makundi tunaingia.
Makundi kama kawaida. Sasa usiingie makundi kwa Al Merrikh yake. Tushawapiga kule goli 2. Hapa tunakuja kuleta furaha tu ya nchi. Nchi yetu izidi kuwa na amani. Unajua nchi yetu sio ni nchi ya furaha. Nchi yetu ni nchi ya amani. Amani inaletwa na Yanga. Na ndio maana hata ukifuatilia historia, amani inaletwa na Yanga tu ndani ya Tanzania. Hakuna timu nyingine inaleta amani. Sijui umeelewa? Amani inaletwa na Yanga peke yake. Mashabiki wa Yanga ambao ni 90% ya nchi. Umeelewa bwana? Kwa sababu wote ni mashabiki wa Yanga. Hata shabiki wa Simba ukimfuata leo anakuambia miaka mitatu nilikuwa Yanga, lakini sasa hivi sijui nilikuwaje, sijui nilikuwaje, baba kanilazimisha, lakini moyoni mwake Yanga. Kwa hiyo 90% ya mashabiki wa Tanzania wanaipenda Yanga. Haya mengine yote wewe asikilize tu. Lakini mwisho wa siku ukimfuata ukimwambia ukweli anakuambia mimi Yanga. Na ndio maana hata misimu miwili iliyopita wakati Mayele yuko Tanzania, mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanashangilia chooni style ya Mayele kwa sababu Sababu anaipenda Yanga. Mayele anafunga goli, shabiki wa Simba ananyanyuka kwenye nini, kwenye TV, anaenda chooni, anapiga ile nini, anarudi tena kukaa, kwa sababu anaipenda Yanga. Kwa hiyo Yanga ndo timu ya furaha kwenye nchi hii, hao wengine wote wanababaisha babaisha tu.
Tumalize na hii ya mwisho. Wakati huo unacheza Jumamosi, mtani wako Jumapili, nafasi yake unaionaje? Wakati huo tunafahamu ya kwamba mchezo wa kwanza alipata sare ya magoli 2-2 kwenye uwanja wa CHAMAZI, uwanja ambao tangu msimu uanze hajawahi kucheza, ana historia hiyo. Wewe unamwonaje? Ana nafasi na yeye kutoboa na yeye mkaingia makundi kwa pamoja?
Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira kama ni mchezo wa wazi, Simba wanaonekana misimu hii miwili hawana timu, ila wana ubabaishaji tu mwingi, ndio unaona wanapata matokeo ya kufluku. Kwa Power Dynamo nilivyoona mpira ule waliocheza kule, kama watakuja kucheza hapa tena pale tena pale CHAMAZI. Unajua CHAMAZI uzuri wa pale nini, Azam Complex, ile pichi yake inachezeka vizuri sana, na ndio maana Simba pale akienda mara zote anachezea kajitahidi sare, sababu pale hakuna ubabaishaji, pale ucheze mpira tu. Sasa Simba ukiangalia ile timu sasa hivi imejaa ubabaishaji, umeelewa bwana? Kwa sababu kwanza wachezaji ndio kama unavyoona miaka 40, 45, 50, 55. Ukikutana na vijana kama wale wa Power Dynamo, wachezaji wana miaka 18, 20, 25. Tondoke pale, ukiwekwa mpira John Bocco tondoke, lazima watu watafunga. Kwa hiyo maana yake, na leo Inonga hayupo, beki yule mpenda sifa hayupo. Unajua yule jamaa mara nyingi mpenda sifa. Mimi naamini katika mabeki waliokuwa Simba baada ya yule Che Malone, wengine wote hamna kitu. Inonga msimu uliokuwa uliopita ule alikuwa anabebwa sana na Onyango. Anafanya makosa nini Onyango ana clear. Leo hii Inonga hayupo, kuna Che Malone kaingia Kennedy. Kennedy sio beki mbaya. Kosa la Simba wachezaji hawapi nafasi ya kucheza. Rotation yao wachezaji wamekuwa ni hao hao. Leo hii Shabalala unamuona tayari 38 anaenda mzee. Kapombe anaenda 42. Umeelewa? Che Malone mwenyewe yule pale ana 37. Kwa hiyo wanacheza na wale vijana tumewaona siku ile kule walivyokuwa wanawakimbiza. Ni huruma yao tu kule wakutaka kuwapiga goli tatu. Umeelewa bana, na asante refa ile kwa kadi nyekundu. Lakini hapa wanakuja wale kucheza kamili. Umeelewa? Na uwanja unaochezewa ni Azam Complex. Azam Complex yoyote atakayeenda pale kama hujaonyesha ubora wako utapigika tu. Kwa hiyo Simba wana kazi ya kufanya katika uwanja wa pale, wacheze mpira, timu yao wachezaji wawe sawa sawa kweli kweli, wanaweza wakapata matokeo. Vinginevyo Simba tunawasahau hatua ya mapema tu anatoka. Na yule kocha muda wote wanamtimua. Mpira ni mchezo wa wazi kaka, mpira hakuna kufluku. Utafluku leo utapata matokeo, lakini mechi inayokuja utafeli kwa sababu unacheza kwa kubahatisha. Azam Complex tumesikia wenyewe mashabiki wanalalamika ule uwanja mgumu. Kuna kakaangu mmoja yuko posta pale anaitwa Kisugu, kahamasisha mpaka mashabiki kabisa, jamani ule uwanja mgumu.
Kisugu ni kakako?
Kisugu mimi ni kakaangu kwa sababu ni njia moja. Umeelewa bana? Ni kakaangu kwa sababu tunatoka njia moja. Anaropoka pale kwa mashabiki wenzake, anaambia jamani ule uwanja ni mgumu. Yaani mpira umefikia hatua hiyo baada ya kusema wachezaji wangu wabovu kwa uwanja ule bila kuwa na wachezaji wazuri hatupati matokeo, anatangaza uwanja ule mgumu, sijui nini. Maana yake wao wana imani zao hizi za kufukia fukia. Sasa ule uwanja pale kwa Bakhresa huwezi kwenda na kitu ukafukia. Na ndio maana waliomba ule uwanja wakacheze mechi pale ya ligi. Bodi ya ligi wakawashtukia, nyinyi na uchawi wenu kule hatuwapeleki. Kwa sababu Bakhresa hatuwaruhusu kuingia uwanjani mkafukie mbuzi au paka pale. Na hiyo ndio michezo yao. Walitaka wapewe uwanja waende pale, waende na paka wao wafukie. Siku ya mechi wachezaji wamefungwa miguu nanga, wanakimbia wao tu. Bakhresa akakataa, bodi ya ligi wamewakatalia. Sasa hivi sasa wanalia, wanakwambia uwanja ule kwetu mgumu, sijui hivi na hivi na hivi. Sio uwanja mgumu, uwanja ule bila kuwa na wachezaji wazuri huwezi kupata matokeo hata siku moja. Yaani unaenda pale na wachezaji wana miaka 45, mwenzio ana wachezaji miaka 20. Unawekewa pale mpira tukimbizane, ukimbii popote, unafungwa. Kwa na ndo maana wana hofu kubwa na hii mechi. Na ndo maana mechi unasema haiongelei kwa sababu haiongelei, wanajua kitakachoenda kutokea. Umeelewa bana? Kwa timu yao ilivyokuwa, timu wana timu mbovu, timu inapata, ukiangalia matokeo yao unajua ya ujanja ujanja. Tumeangalia mechi ya Coast pale. Goli la kwanza beki yule akachukua mpira akampa striker kafunge, wakaenda wakafunga. Goli la pili hivyo hivyo. Yaani yale ndo matokeo yao. Sasa kama unakutana na timu ambayo muda wote tucheze mpira, tuonyeshe kiwango katika picha ambayo inaruhusu, Simba hawezi kutoboa. Kwa wana kazi ya ziada kwenye uwanja wa CHAMAZI, wakacheze mpira ili wavuke. Vinginevyo makundi yanaenda Yanga peke yake na Singida labda.